This is the CJ's FootyBite. Karibuni sana, and today niko na very amazing ladies representing Manchester City. Unaitwa?
Lea.
Lea representing, of course, mnaweza ona. Alafu tuko hapa na
Claire for Chelsea.
Sasa wacha tuanze. By the way, hii show leo nimekaa hapa katikati, hata mimi sijapiga jezi leo. Nimekaa hapa katikati just in case. Wahenga huwa wanasema aje? Fahali wawili ama ni sijui.
Fahari wawili wakipigana nyasi ndo umia.
Fahali ama fahari. Nyasi ndio umia. So that's why leo nimekaa hapa katikati. Just in case fahali ama fahari.
Fahari.
Lea ni fahari ama ni fahali?
Fahari. Fahari.
Yeah.
Dume wawili.
Whatever, hizo vitu mbili zikianza kupigana niko hapa katikati yao. So right about now tunataka kuanza na games za last weekend.
Yeah.
Man City versus Soton. Walidraw, mlidraw.
Tulidraw. Si ile results zenye tulikuwa tunangojea, kwa sababu ukiangalia squad yetu tulikuwa na expect that was easy 3 points, but vitu zilichange. Tulienda tukapata Soton wana defend poa, then our team haikuwa that clinical ikimaliza iki nini when it comes to finishing. Sterling aliuza mabao kadhaa. Pia lineup yetu wasn't the best, but mashida mingi, lakini wacha tuseme tu it wasn't one of our best games.
Na ulikuwa na mashida mingi manze. It was just a bad day in office for you guys.
A bad day in office, but Soton were the better team in that game.
But unajua Lea, ile Champions League mlikuwa mmepata katimu kapiga mabao mingi masita, and then someone argued ati ukipata timu yenye inapiga midweek inapiga mabao mingi vile nyinyi mlipiga weekend watu struggle.
Okay, sometimes huenda hivyo juu unaona excitement ya kupiga mabao mingi, unapata game yenye mnaenda na the same mentality, but mnasahau ile time yenye mnaenda kucheza nayo wanakuwa wamejipanga pia.
True.
So tulienda tukapata Soton wana defend, hakukuwa na chances za ama mashimo, kama naweza tumia hiyo jina, mashimo huko nyuma za kutupea chances za kufungua. Alafu they were defending deep and also at the same time attacking. Alafu our players, I don't know what's happening. There's just hakuna hiyo motivation. Unaona ile time yenye wase wanajituma, unapata hata kama one of the player na flop, the other players wanajituma. We didn't see that.
Unaona ni kama kunaweza kuwa kuna shida dressing room ama exactly what is happening?
No, our problem is just one.
Mbona players wako hivyo?
Our problem is just Sterling. Sterling amepewa.
Sterling amekuwa virus vile vile Pogba alikuwa at some point.
Yes, Sterling amepewa some, unaona as of now hatuna striker mwenye tunaweza rely on kwa game yetu, hata kama pia last season hatukuwa. So unaenda unapata hiyo burden ya kuscore mabao Sterling ndo amepewa. Na huu msee akiwa na hiyo pressure, he doesn't convert that pressure into positivity. Ndo unapata ako na one on one, instead of shooting inaenda wide. Ako na one on one kidogo kidogo ameanguka na hajafoiliwa. So unaenda unapata Sterling has a lot to do. He's a brilliant player, hiyo hatukatai, talent ako nayo, but there are just a few things within him personally that he needs to work on. Pia our coach, I don't know, as in Pep has an issue yenye hatuelewi.
Yaani unaona ni kama coach wenu, what's wrong with Pep, man?
He's a brilliant coach. He's the tactical guy that we know when he decides to play. But sasa selection yake ya squad, most of the time it's always questionable. Huyu msee ni ule msee ataona Sterling ameflop last game. This game kidogo kidogo kwa squad Sterling is leading huko juu. And I don't know whether he listened to fans' views or something.
Maybe he doesn't.
He doesn't. Okay, maybe.
Maybe he ignores.
But we have better players in the same squad that are much far as of now, wenye wanacheza much better than Sterling, and he just keep ignoring.
Yeah.
But maybe I think ni zile zenye umeona player ni kama unakikuanga, I don't know which team I can use. Naweza tumia timu ya kina Claire. Ukuwe na kama Lukaku.
Because he keeps scoring, he keeps scoring. So zile zenye amechukua confidence ya the manager believes in him kabisa kabisa.
Other players.
So could that be the reason why Sterling amekuwa trusted so much na Pep, so that sometimes hata akiflop, Pep bado anamfield?
True. True. That's why, because unaenda unapata, ebu ona mse kama we have a striker from our academy anaitwa nani, Delap. Delap is brilliant. And you know, Pep being Pep, under Pep, I'm 100% sure we can have another Messi in Delap.
Lakini umejitetea sana. Yaani hiyo ni draw ya Soton imefanya umejitetea hivyo.
Hiyo ni draw. Hiyo ni draw. I told you I have a lot to say about that game.
Na kama kuna siku mnapigwa kama hiyo ni draw, manze Lea ameongea hivyo na hiyo siku mnapigwa.
Relax, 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 relax. Acha nikwambie one thing.
What if I win here? Mm.
Yani huu ni mse anafaa kuutilize, ako na squad. I mean, Man City tuko na team A, tuko na team B, wako tu sawa, lakini unaenda unapata wale wase wenye wanafaa kuwapea mabao, wase wenye wanafaa kupea those wins, Pep hawa utilize to the maximum, kwa sababu unaona Sterling plays well when he's playing wide, time yenye anacheza akiwa kwa wings, hiyo time ndio unapatanga he gives his best, juu unaona kazi yake ni kucross and maybe there's somebody else mwenye amepewa hiyo chance, tuseme mtu kama Foden ama Ferran wa kuscore mabao. So for him is just to supply, and he does that perfectly. Problem comes in when he's playing as a false nine or when he's forced to play as a striker.
Mi sikujua Man City wako na mashida mingi hivi up until I got this amazing lady here.
Ziko.
So wacha kwanza, hizi mashida ni mingi na hazikai ni kama zitaisha saa hizi.
Solve.
So let us just move.
Yeah.
Bado tutakuja na hizi mashida. Anyway, maybe the next time she's gonna come on the show atakuwa amewin. So of course atakuwa, oh, Pep saw this and Pep worked on this and all that.
Yeah.
Claire Costa Mason, mlicheza na Tottenham Hotspur mkapiga watu mabao 3 bila jibu.
Yeah. Hotspur, yes.
Zero.
Yeah.
Tuambie.
Imagine that game with Kepa. I was here last time.
Manze, yeah.
Mlicheza na Kepa?
Last time.
By the way, mlicheza na Kepa.
Yeah, Kepa was around.
Amko na Mendy.
And let me just say, Kepa, I'm sorry. Yani sikuwa na expect it will be a clean sheet.
She is sorry.
Because I was here last show, nikasema it's either Chelsea will win 2-1.
Akasema tu, ah?
Hiyo clean sheet sikumpa na niliambia CJ Kepa lazima ataanza hiyo game. Akasema maybe, yeah, I told you.
Oh, by the way, yeah.
So for me, I'm so happy it was a win.
Yeah, you did.
Na for Chelsea yenyewe, no one will stop us. Na even yani the way naona next fixture.
Eish. Bragging rights.
Next fixture unajua tuko na ile Manchester City. Sasa venye tulishachapa Spurs, that's why we are here.
That's why mko hapa.
And my friend, I just want to tell her it's a win. Unajua sasa tushawazoea.
Hey.
Najua pia wako na machungu, watakuja yani ile formation watakuja nayo ni ile ya tuliwachapa Champions League. Najua mtakuja na uchungu, lakini I'm sorry kuambia hii naye lazima tutang'ang'ana tu.
Mi sijui kama wewe ni prophet because ukikuwa hii show last time ulisema mtaanza na, but Mendy alikuwa, wewe si prophet.
Yeah. Yeah.
Juu Mendy alikuwa na injury hiyo time, so ulijua Kepa atakuja.
Okay, but okay, nilikuwa nishajua Kepa cause unajua Spurs na Kepa, alafu wamemzoea.
Ama
Kwanza Dele Alli, I was keen on him, but si kuona venye huwa anamfanyia, so then nilijua either Kepa, but so clean sheet ndio sikuwa nimempea vile. Yeah, but congratulations, yeah.
Lakini akakuwa akakusurprise, eh? Lakini of course mtu anyone else akikuwa na competition, since Mendy akuje, Kepa anytime anapatiwa game anajaribu, si vile vitu alikuwa anafanya before Mendy, because ako na competition and lazima pia fight
Yeah. Yeah. Yeah.
Same na De Gea.
for his, exactly, for his space in the team.
Yes. Yeah.
Aya, game ingine sahii leo nataka uongelele Arsenal na Burnley.
Yeah.
Na Arsenal wanachezanga na two teams, two newcomers, na weki mabao, shida iko?
As in, unaona Arsenal, wacha tuseme confidence yao inakam ikigrow up tu polepole. Last game week 4 walicheza na Norwich wakawin, si ndio?
1-0.
1-0. So hiyo confidence wakakuja nayo, alafu Burnley pia, Burnley is not an attacking team as per se. Ni wale wase tu wa kutake chances. If a chance comes up, they take it. But Arsenal went there all in.
Na walikuwa na Laka, walikuwa na Oba, alafu mtu alifunga hiyo bao moja kwanza ni Odegaard.
Na walikuwa
Odegaard wamemsign this season from Madrid.
new signing wa season, yeah. So Arsenal, wacha tuseme as we speak, au wase wameamua tuliwin, kaende kakienda. But I'm looking forward to their weekend game that will decide if these guys are serious ama it was just for the show.
Ama wanakuja kuparticipate tu, si ndio?
Ile tu we are just there. Maybe, okay, we'll see. Weekend ndo itatupea mwelekeo ya Arsenal, if there's something good they are building ama it's just Arsenal being Arsenal.
Arsenal being Arsenal.
Yeah.
Claire, unaona ni kama Arsenal wanaenda place ama watakuwa relegated?
Okay, for them, unajua pia wamepewa competition kubwa hapo juu. Unajua hata leo kusema first walishakutana na Chelsea, of which it's a big team. Lakini si kuona improvement kwao vile. So even their fixtures, it's not si mbaya vile, but venye wanaenda kukutana na Spurs, Spurs nao watawachapa tu, of course.
Watawaweka, si ndio?
It's a win, yeah, for Spurs, yeah.
It's a win for Spurs. At least we agree on that. At least hata nyinyi wote mmeagree.
Arsenal, if they can't score even more than five goals, watabaki hapo chini. Hapo tu, yeah.
Unatabaki hapo chini. But mimi honestly siwezi taka Arsenal wakuwe relegated. As much as wanakuja tu ku participate.
Yeah.
Wako tu hapo kama tu flower boys. Yani as in wasiende anywhere.
Yeah.
Wakuange tu kwa hii league. So I wouldn't really want them to be relegated, and at least we agree on that.
Yeah. Yeah.
Game ingine ya weekend, Liverpool walicheza na Crystal Palace leo.
Yeah.
Yeah.
Well, Liverpool walipiga bao 3.
Wakapiga bao 3 bila jibu.
Liverpool, tuseme Van Dijk venye amerudi, kuna hiyo mentality yao yenye walikuwa nayo the season that they won Premier League, wameanza kurudi. Pia Sadio Mane ile ish alikuwa nazo last season, he's back on form, he scored a goal. Salah, you know, just Salah, it's Salah.
Yeah, it's Salah, yes.
Yes, it's Salah.
Yeah.
So Liverpool, tuseme wameamka, wanakuja na rate ingine si poa vile, it's a threat, by the way, it's a threat considering wametengeneza their defense, kwa sababu unaona last season the blow ya Van Dijk imewa cost a lot
Naona ikiwa threat.
Yeah.
because huyu jamaa alikuwa anashikilia their defense kabisa.
Kabisa, eh.
So him coming back and them even polishing their front guys, these guys are a threat. Hiyo si nini, they are threat. So hiyo game ilikuwa poa, lakini pia Crystal Palace gave them a hard time the first half because Crystal Palace were attacking bila anytime they got a chance they were attacking, but Liverpool defended well. That's why they ended up with the 3-0. Yeah,
Ah, okay. Okay, so ilikuwa well deserved.
well deserved win.
But anyway, tukiwa hapa, I think kwa hii show pia last time tulisema Liverpool watawin.
Yeah. Yeah, it's a win.
And again pia, following what you've just said, the return of VVD kwa hiyo squad imechange a lot.
A lot.
Imewasaidia.
Now, wacha tusonge. Game ya mwisho last weekend nataka kuongelea Manchester United, the great Manchester United ilipiga West Ham 1-0.
Yeah.
Claire, unaona aje hiyo game?
It was a tough.
Ah, haikuwa 1-0, ilikuwa 2-1.
It was 2-1.
Ilikuwa, and actually kwa show ya last time nilisema 2-1.
Yeah.
That was my prediction.
Yeah, you are right. You are right. Of course, but sasa ni ile last last minute De Gea ndiye aliwasaidia because it could be a draw ile ya 2-2. But for West Ham they really tried their best. Siwezi wasema vibaya tena, hiyo ilikuwa na pressure kwao. Of course Manchester pia kutana na West Ham, unajua pia mlikuwa mmemshampea Lingard akaenda akawachezea. Maybe alikuja akawambia formation ni hivi, ukicheza hivi.
Alitupatia Mwakenya.
Yeah, Mwakenya akawambia hapa hivi wanaenda hivi, so si kuona ile venye amngekosa kushinda 'cause even me I said you will win.
Kwanza Lingard got a goal, right?
Lingard got a goal. Lingard aliingia hivi akaweka bao, alafu ndo ukakuwa na ile handball ya Luke
Yeah.
Handball ya,
Sure.
Shaw, ndo De Gea akasave. So well, by the way, Lingard aku celebrate your goal.
Yeah, it was a clear.
But again, ati ni juu alikuwa West Ham.
Yeah.
I mean, this guy was in West Ham for 2 minutes.
No, no, let me tell you something.
Ah, it was not 2 minutes. Alikaa. Yeah.
Let me tell you something. For a player, huu msee amekaa na hao watu kwa dress room. They've been friends. They've trained together. They played together. And you know Lingard had a wonderful season at West Ham.
Yeah.
So him celebrating was like rubbing salt on the wound. And you actually, you guys should tell West Ham thank you. Walienda wakapolisha huyo jamaa.
Unajua sasa tulienda kapolish up huyo.
As in, si hakuwa na score mabao, alikuwa tu an average player akiwa United.
Huyo hakupolish up. Nani, let me tell you.
When he went to West Ham, this guy shined.
United, yeah. Improve.
And you think he's still not an average player? You think he's better?
He's not, he's not, he's not.
But I'm just
It's only the tactics zenye mnacheza nazo hazipelekani na what he does. But if I were Lingard, I wouldn't come back to United.
Exactly my sentiments.
Could have stayed.
Because he was doing well at West Ham, yeah?
I would request to continue na West Ham kwa sababu philosophy ya nani, ya Moyes na how Lingard plays his game, zilikuwa zinaingiana vizuri sana.
Zinaingiana. But unajua ni Ole amemkatalia. Sasa ni kama story ya Van de Beek. Van de Beek wanted out, but Ole amemkatalia. That is why sasa unaona ni kama anajaribu kupatia Van de Beek game time, anajaribu kupatia pia Lingard because these are players who wanted out, but aka
Play time. But last season that was a crime. Why would you not give Van de Beek time, play time? Huu ni player mwenye anawinia mabaos. Huu ni player as in Van de Beek is an elite player. But sasa Ole decided not to give him play time. If I were Van de Beek, I would also request to be out.
Exactly. Now by the way, I think agent wa Van de Beek pia ni Raiola. Raiola is not very good na sisi, so amejaribu kupush push, na pia ndo agent wa Pogba bado, mwenye bado anasema Pogba na contract talks, oh tumuongeze pesa nini nini.
Yeah.
But anyway, wacha tutaendelea tuongee hizo story as the show goes on.
Yeah.
This week hakuna Champions League manze, kuko na Carabao. Manchester United versus West Ham. Hi West Ham again.
Again. Again.
Claire, I think you thought that. Ule ametugopa sana.
Yeah.
Wacha ninyamaze.
Ama I think ni vile ako my left, I don't know.
Okay, there now for Carabao Cup, I give West Ham a win.
Antonio atakuwa.
Yeah, because last time he was not there. This time venye ako.
Sasa mnaona ni kama Manchester United ilipiga West Ham juu Antonio hakukuwa.
Yeah, it's a win because since they struggled the first game, this time sasa it's a win. Wataona saa acha pia tuliwaachia na si acha tu. And you know, once it's a lose mnaenda, yeah.
Ai, tuliwaachia. We.
Hiyo ilikuwa Premier League still mko na second leg. But hii since it's Carabao mnapigwa mnaenda. So hakuna huruma.
Sasa wewe unaona kama Manchester United itapiga West Ham?
Ah, West Ham inawapiga na mnaenda, hivyo ndio mnaenda.
Yeah, strong, strong words.
For real. Just once.
Yani Claire hata uogopi.
Yeah, no.
Tunapigwa tunaenda.
I pray for West Ham washinde muende, nothing else.
Lakini unajua unakuanga na controversy sana. We, I think Claire apendangi tu timu inawapatia ka challenge.
Yeah, it's no, no.
Anatakaga zile za West Ham, West Ham hawezi tufanya kitu. Man City, Man City, Man City hapana.
You know, ina depend na venye mlichezewa first game.
Liverpool.
I wish mngewachia.
Na unajua pia sisi, unajua pia Manchester United walijua vile hiyo game ilikuwa mbaya na wana come back kama
It would be nice. Yeah.
Wamejireorganize.
wamejireorganize, wame recharge.
Yeah.
So pia West Ham wanataka hii win kabisa.
True.
So this is one game yenye teams zote zinakuja zikijua we want to win. So wacha tuone vile itaenda.
Yeah.
Before
Sasa
Yeah.
tumalize, let me just add something on that. It's a difficult game, by the way. But mimi nilikuwa nasema unaona sasa kama United mko na star, as in a big star in your squad.
Tuseme tu the goat badala ya kusema star.
Nah.
Yeah,
So Ronaldo has this winning mentality.
Yeah.
That's why unaenda unapata he's so good at his positioning. Hata do I say this?
Just say. Usiogope, usiogope.
That's why the brand name Tapin Merchant, because you know the work of a striker is knowing when to position, as in uko tu place msiana kuona na defenders hawakuoni. So United recently venye mmekuwa mkicheza, you are relying too much on Ronaldo. The fact that
Na unajua kuna mtu mwenye alishawahi mention Ronaldo ako na fans wake ndani ya team. So instead of people playing, guys playing, wataanza kuwatch Ronaldo akicheza.
yes. Yes, that's what happens.
Unajua?
That's what happens. Now that's my worry, because you know futa ni team. Ni team.
Yeah, it's a team sport.
It doesn't have to be one person. So the moment you reduce that thing to one person, mnaenda mnapata, yes, mna win kama narrow win ya West Ham, but you didn't give your all. So unapata game yenyu iko tu chini.
Yeah, true. True.
So that what has mimi, that's my observation. I don't know whether you guys have observed that. Yani you are in a position to shoot, but hutaki kwa sababu unaona Rolo wako pale na unataka.
Exactly. Yeah.
So on one player is an issue.
Over dependence, over reliance on one player, of course. Hiyo tu ndo kitu yenye I keep saying it happened in Liverpool last season.
Yeah.
So bearing in mind that Ronaldo, yani, he's in a league of his own, pia somehow I think players, they kuna vile they need to like Just be told wakikuwa field kila mtu ni equal.
Kila mtu ni equal.
Hakuna story za
Yes, kuna hiyo mambo ya positioning na kupea striker ball time yenye ako in an open play yenye anaweza score. But yet again, let it be a team thing. If you are in a position to shoot, shoot. Don't rely on somebody.
On the one person.
Yeah. If United can work on that, they could easily win their matches.
Unajua after useme you're worried, nilikuwa nataka kusema all on the wheel, nikakumbuka hapana. You should just nikakumbuka hiyo story ya all on the wheel saizi ime lose meaning.
Yeah.
Anyway, we can go on and on, but wacha tuone Chelsea wanacheza na Aston Villa.
Yeah.
Aston Villa, by the way, kuna kijana kadogo kanaitwa Leon Bailey.
Bailey,
Really.
Leon Bailey.
Bailey, Bailey.
Guy came in last time akakaa kama kitu kama less than 10 minutes akikabao.
That's a talent to watch.
Assist. And then akaenda wapi, akakuwa na injury, so he sadly akakuwa forced out.
Yeah.
Claire, game ya Aston Villa na nyinyi?
Okay, first this Carabao Cup unajua imekuwa ya City. Sasa hata ukisikia wanacheza unasikia hiyo game ya City because they always win. But for this time round, si venye tumejipanga, we are going to win that game. For Aston Villa tunajua of course tushacheza nao, it was a Premier League. Tukawapiga na hii venye tunaenda kucheza nao because we are Chelsea and we are still unbeaten. Hao nao tunaenda kuwachapa.
Game week 5.
Bragging rights.
Game week 5
Hey, watu wa
Zetu ziko
brag.
Chelsea.
sawa.
Hali hatuwezi kunywa maji.
Ziko yeah.
We are Chelsea.
No, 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 no.
We are unbeaten.
Yani the more you see Chelsea, the more you see lineup yenyewe, no, hakuna ni ile unasema tusikuwe na hofu, just have hopes you are going to win.
London is
Mi hata nimechoka tu na hizo wins.
Umechoka, zimekuchokesha.
Nataka naendelea tu kuona tukishinda.
Hey.
For Tuchel, we are going to win that game.
Yaani hizi wins zinawasuffocate.
Sana, yeah. Yes.
Okay. In our next life tunataka kukua hivyo.
Yeah.
So then Spurs wanacheza na Wolves.
Spurs,
Nuno Espirito Santo anacheza against his former side.
Spurs against, but oh, why can't we say Wolves washinde? Because Wolves pia, okay, for Wolves wako na players wenye hujituma sana and most of them they see they just we want a win. Na Wolves ndio wafika hadi huku, they have struggled enough and I wish them all the best because imekuwa timu yenye
Don't you think they've struggled enough because wamekuwa na Nuno and now he's no longer there, na vile wameanza hii season, by the way,
Na Nuno, yeah.
yeah.
mna ni kama hawaendelei poa.
It's shaky shaky.
Yeah, lazima unajua because wanaweza they are going to face him again, so it's like they want to show him with or without you, yeah, we are okay and we can win.
We are okay.
And na hiyo ni game yenye itakuwa poa. By then ni poa pia kuwatch cause ni coach mwenye ametoka na mnakutana na yeye, so
Unaona aje Wolves? Ah, ulikuwa hujamaliza, wewe
Hiyo
yeah, it's a win for Wolves.
umeona ni kama it's a win for Wolves.
Yeah.
Lea.
Okay, it's a tricky game kwa sababu unaona Nuno anakuja kuonyesha I left and I'm doing better where I am.
Yeah.
And this is Wolves, they want to show him, yes, you left, we are still doing okay.
We are okay without you.
Yes.
But mi naona Tottenham win.
Tottenham win.
Yeah, naona Tottenham win.
Hata I think we agree with you. I agree with you on that.
Squad ya Tottenham iko fiti, alafu pia Wolves ile makali yenye ilikuwa nayo wamekuwa bit shaky, they are not converting their chances, but hopefully maybe Harry Kane will step up and the rest.
You think so? He hasn't stepped up since the season began.
Yeah, we haven't had a goal or an assist from him, but I'm hoping, I'm just hoping his issues are resolved and maybe he steps up, but I'm giving Tottenham a win.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Let's wait and see. So this week Carabao, Manchester City ndo wamecheza. Wamecheza na Wycombe, wakawapiga mabao mingi sana. Shida yenu inakuanga wapi na kupiga watu mabao mingi?
City ni ile timu ya mabao.
6-1.
City ni ile timu ya mabao.
Na EPL, na EPL.
But I told you it's a show
Hata EPL
Na hii
off for
tukiamua
season hamjaamua bado?
City.
bado tunatake tu, tunajua tu mambo ni gradual.
Aha.
Mambo tu ni gradual.
Pole pole tu.
Weekend tunapatana na wale watu walitupiga, so relax tu, relax tu.
Yeah.
Game bado.
Hata game bado tuko game week 5, my friend.
Ai, mlisema oh Kiburi FC, oh unaona?
But this is si kiburi.
Ndo our brothers.
Yeah.
Si kiburi. Si unaona City tu.
But anyway, I think unaweza kuwa na hiyo kufanana because wote sisi wote ndo Manchester.
Yeah.
We are all in Manchester, so yeah.
You see, yeah, we are from Manchester, so kiburi tu, lakini sisi Kiburi FC.
Hey, hii uko nayo, hii si kiburi.
Kuna hii si kiburi.
Basi mimi sijui kiburi ni nini. So then City walipiga Wycombe bao 6-1. Manze hizo zilikuwa mob.
Okay, wacha tuseme tulikuwa training.
Ilikuwa training.
Tulikuwa training, lakini at first, okay, That, okay, sorry to say, it's training, it's a match and we respect every match.
Match, yeah.
So at first the guys were a bit physical, alafu if you watch the game, hao wase wako na mili, as in ni Lukaku wengine. So they were a bit pushy na walipata, they were the first to score and the team was like, "Hey, watu wamekuja Etihad na wametupiga bao
Yeah.
Exactly, yeah.
wakiwa wa kwanza." But now with KDB back in the squad and Mahrez doing their things, walidecide na waka make things right. That's why tulipata the six baos, considering we also had like almost half the squad wase wa academy. So ilikuwa game poa kuwatch, though not that much entertaining with the high, kwa sababu the guys when walianza kuona mabao zimeingia, walianza kuboeka.
Of course, now the game becomes boring and mnakas.
Yeah, it's boring. It wasn't an entertaining match as per se.
Yeah.
Ah, great. So then wacha tuone fixtures za this weekend.
Yes.
Sijui nianzie hata wapi. Wacha nianzie from bottom up.
Bottom up economy.
Arsenal. Arsenal.
Wacha tuachane na stories za bottom up. Wacha tuanzie kwa Spurs versus Arsenal. Your thoughts, Claire?
A draw. For me, a draw.
Unataka draw?
Yeah, nataka draw 'cause pia as in draw nataka the most Arsenal nao washinde tu kwa chini.
Kwa nini?
Yani tukisema a win for Arsenal it will yani wataringa sana, but sasa mi sitaki hivyo.
Utaki kelele.
Ah ah, ikuwe draw pia kwa Spurs. Draw.
Na unajua watakuwa na kama draw kwa Arsenal, wakidraw against Spurs is a win.
It's a win. It's a win for them.
Wata celebrate.
No, it will be a Yeah, for me, yeah, I mean Spurs, but sasa ikuwe tu draw.
It's Spurs you're talking about here.
'Cause pia Spurs, the more they win, the more pia wanapanda.
Sasa wewe unaogopa competition, si ndio?
Unaona? Yeah, yes.
Lea, your thoughts on this game?
Ah, I think hapa pia naitikia na nani na Claire, draw.
Yeah, yeah.
But no, not really, not really.
Nyinyi ni watu wa selfish sana.
Wacha tuwekelee.
Mnasema draw kwa sababu mnajua Tottenham ni nini?
No, no, not really.
Ni threat. Arsenal kako huko chini.
Hapana. Wacha tuwekelee tu vitu kwa meza.
Mm.
Arsenal wako na winning mentality saizi. They have two wins in a row.
Na teams zenye ni newcomers.
Na teams newcomers. But yet again confidence yao iko juu. Tote wamepigwa.
Wanafaa wapige mtu kwanza, mtu wa huku juu ndo confidence.
Sasa relax. Tote wamepigwa. Was it two in a row?
Yeah, I think they drew and they lost, I think.
I think it's twice. Ehe.
Yeah.
So hao watu wanakuja bado wakisema, "We've lost, we want our win."
Yeah.
So if two people are coming with a winning mentality, chances are it's a draw, because nyinyi mnataka kuwin, sisi tunataka kuwin.
Then, And it's a game worth watching.
Yeah, it will be an entertaining game. What I know, if there will be goals, very few, very few, maybe one or two goals. Yeah.
Ah, okay. Sasa ni mimi tu hapa ndo mwenye nataka Tottenham washinde.
Washinde.
Mimi ni mtu wa Nuno Espirito Santo. Unajua pia ukipatiwa kazi mpya unafaa uonyeshe unaweza hiyo job.
Results.
And Nuno amekuwa na to draw, to draw, lose, to draw, draw, to draw, ana lose, draw, ana lose, na naweza taka apige Arsenal. Si ati juu juu wapige anyway, wapige tu Arsenal. Game nyingine, Liverpool wanacheza na Brentford. Tuanzie on my right, Claire.
Liverpool, leo Brentford now they will win.
Brentford.
Because Brentford game yao pia imekuwa sawa, as you can see ni timu yenye imetoka imeingia Premier League na wameonyesha they can make it.
Aha.
You remember even kwa Carabao they won. Yeah, they won. So for me I prefer them for a win. Pia waonyeshe they can beat a big team.
Brentford, yeah?
Venye walichapa Arsenal, next ni Liverpool, but wakifika kwetu tunawachapa.
Ai, ai, leo umezidi, leo umezidi.
Ai!
Ai, na
Ai!
Hiyo nayo
Chelsea si venye mta.
Ai!
big teams watawachapa tu, but ikifika kwetu stop hivyo.
But unajua vile hawa watu vile before wakuwe na Mendy.
So it's a win. CJ, you must know
Before wakuwe na Mendy,
Awa kiburi
your team.
hawakukuwa.
imerudi, nakwambia kiburi imerudi hiyo pande, kiburi imerudi hiyo
By the way, I think hata hii jina ya Kiburi FC itolewe kwa Manchester United. You guys, it's evident, you can see it.
ipewe. Ai!
Security.
Chelsea, Chelsea, kiburi iko
Kiburi ndo hii hapa.
We
Wameshaanza kuitisha
hapa.
need
security.
Wanasema wanataka wapewe ligi and ni game week 5.
security.
Manze?
Eh? Game week 5.
Yeah. But it's a win for Brentford.
It's a win for Brentford because mnaogopa Liverpool wako hapo na nyinyi.
Yeah. Yeah.
Lea.
That's an easy win for Liverpool. Hapa tusidanganyane. Kama uliona game ya Liverpool ya weekend, hiyo game unasikianga tikitaka for real.
Mbio.
Pa, pa, pa. Those guys, Mimi am giving it a win. Hiyo wanamaliza mapema.
Mapema, haraka haraka waende nyumbani, si ndio?
Mapema. Mapema, yeah. Liverpool win.
Wacha tuone vile hiyo game itaenda. Game ingine tuko na West Ham wanacheza na Leeds. Moyes versus Marcelo Bielsa.
Moyes.
Napea Moyes.
Yeah, even me.
Moyes.
I win for
Hata mna
He's been, yeah.
West Ham.
agree?
Hiyo tuna agree.
Fahali ama sijui ni fahali hiyo kitu wawili mna agree?
Yeah, yeah.
Mnapatia Moyes.
West Ham, yeah.
Moyes.
Well, Leeds, unajua Leeds hii season manze mi sijui, lakini naweza taka hawako.
Hawako.
Wako tu as in ile tu last season walikuwa na makali.
Huwezi wa compare na vile walikuwa last season, walikuwa on fire. Yani like this season kanakaa ni kama kidogo anataka kuwa kama ka Sheffield last season, but really
Yeah.
I think ni single nini second syndrome inawasumbua because in most cases when a team is promoted unapata hiyo unaona wametoka huko wakiwa fiti, so wanakujanga wanasumbua, but sasa as they settle in air, philosophies zao zinaabsorbiwa, they start becoming kind absolute, so Leeds wanasumbuliwa na hiyo.
As time goes by. Okay.
Yeah.
Na mnaona wewe umesema unapatia West Ham, unapatia
West Ham.
West Ham.
West Ham. Mimi naweza taka Leeds wa win hii game. Naweza taka Leeds wa win hii game. Hii West Ham imetusumbua sana.
Let's see.
Unajua Moyes alikuwa mtu wetu na mi nataka Leeds wa win hii game.
Leeds.
Haya, game ingine.
Yeah.
Manchester United tunacheza na Aston Villa. Aston Villa after Grealish, mnaona aje after Grealish atoke aende Man City? Mnaona iko bado vile ilikuanga na makali. Well, after nimewatch huyo Leon Bailey, ndio he, well, they have a talent here and they won't really miss Grealish kama Leon Bailey atakuwa hivyo na asikuwe injury prone. Nyinyi mnaona aje?
Okay, Aston Villa they'll struggle kwa sababu unaona Jack was like their huge asset. But there's always a life after a player leaves.
Exactly, yeah.
So with the new talent yenye wako nayo and pia with the old guys that were there, with a few polishing, Aston Villa will still be back on its feet. Kwa sababu si team ndogo. Aston Villa ni team kubwa. So watawasumbua. That's for a fact.
Watatusumbua, tutawapiga ama watatusumbua tu alafu.
Watawasumbua, that's for a fact. But I would go for a United win.
Win. But for me, okay, game ya Manchester United nowadays ni tricky whether we can say a win or cause venye wanacheza mi hata kama na stream or ni watch live, so maybe ukiwatch unashtukia tu wamefunga, then opponents wamefunga, so for them game yao huwa ni ngumu, but let me say Aston Villa will win.
Yeah, I would go for
Lakini umerealize kitu na Claire. Claire anaogopa competition.
Okay.
Competition hataki.
Claire anapea tu teams tudogo tudogo hapa. Tukisema Leeds na hataki mahali penye anaona ni kama anakaribiwa.
Hataki mahali anaona points zinamkaribia pale juu.
But again tukisonga mbele tukiangalia table vile iko, points ni same.
It's so hard for me. Mm.
So I think tunaweza sema pia ni vile ndo season imeanza, ni game week 5, hakuna huwezi sema ati hii kitu itapatiwa Chelsea, although wako hapa wamejichocha sana.
Yeah.
But Claire, I think kuko na ile kitu unataka na kuko na facts.
Ile, yeah.
Kuna facts.
Sasa Claire ako ile ya kitu anataka, kitu ya
Yeye ako ile tu kitu yenye anataka, hataki facts,
Yes.
timu yake, hataki facts.
hataki facts.
Anyway, wacha tusonge kwa nini.
It's a win for Aston Villa, yeah.
It's a win for Aston Villa.
Yes.
Unajua nitakurudisha hii show next week.
Nitakaa nitakwambia it was true.
Sawa. Sawa. Utakuja na utafute mtu mwingine wa Arsenal sasa.
Yeah.
So, tukisonga tunaangalia table sahi.
Yeah.
Big game of the weekend, my dear.
Okay. Oh. I am sorry.
Big game of the weekend.
I am sorry.
Eish.
Chelsea versus.
Manchester City versus Chelsea.
Yes.
Ndo maana hawa dada wako hapa leo.
Yeah.
Lea, your thoughts?
Mimi, you don't beat a master twice.
Master, umesikia Claire, master?
You don't beat a master twice and expect that you'll just come and walk over him the third time.
That name, yeah. Mm.
That doesn't happen. Hawa watu, hakuna kitu inani nice kama venye Chelsea wamesha rubbish off Man City.
Yeah, exactly, by the way.
As it is,
So mnakuja kama underdogs fulani, yo?
as it is, wanajua wako na points ngapi na wanakuja Etihad.
Tatu. Easy points, exactly.
Wako like, mimi nasema tu kitu moja. We are going to play that game. We are citizens. We fight till the end.
A game at a time.
We don't care.
You don't care.
We don't care. Walitupiga UEFA, lakini hiyo ni kocha alitupeana, which is okay, but this is a new game, new season. We are here to win. And the fact that KDB is back And considering hakuna Sterling nitaona kwa hiyo squad.
Upendi huyo Sterling?
Mimi Sterling sitaki kumuona kwa squad. Wacha tu awekwe bench for some time. Kwa sababu game imemkataa tu.
Juu game imekataa. Unajua alifanya poa kwa Euros. Sterling Euros zilimkubali, but towards the end of last season, yani huku EPL huku wapi imemkataa.
Game inamkataa tu. Game imemkataa. So if Pep would be considerate, amweke tu kando. Our front three ikuwe ya Mahrez, Jack na Ferran. Mimi I am 100% sure we are winning that game.
Wow.
But it won't be an easy game, that I know.
Yeah.
Because of course even Tuchel anataka
Yeah, it's Chelsea. It's Chelsea. Tuchel amekuja, ako na makali, anataka kupiga managers wote.
Anataka kupiga managers. Yeah.
He want to set a record. But we are Man City.
The Citizens themselves.
We are the Citizens, bana.
Hey, kiburi. Hii kiburi I think ni 50-50 pia. Naona Claire hapa kiburi iko huko.
City.
Wanaanza kuitisha security. City pia.
Eh.
Anyway, kwa hii game wacha tuone kwanza thoughts za Claire alafu tuone.
Yeah. Okay, on my thoughts, first itakuwa home game. City, they are coming, yeah.
For City ya mtakuwa Etihad ya?
Yeah, it is away.
Tuko Etihad.
Eh, nyinyi mko
It's an away game for
It's a,
away.
you. It's
yeah, it's away game. Na City wamecheza wakiwa walikuwa wanakutana na Chelsea, remember they were Lukaku was not there. So sahi venye hawako, they want to compare game yake na yenye tulikuwa tunacheza na kina Werner, Kai Havertz, how is it going to be? But for me venye naona so that Lukaku ako around itakuwa tough, but yes.
Lakini Claire, Claire, huyu Lukaku wenu na hii reliance ya Lukaku, unajua last season mlikuwa Werner hata kwa 1 on 1 na goalkeeper
Yeah.
Oh.
hawezi fanya kitu, hata achiwe goalpost ikiwa free, Werner ako tu hapo.
Wana alikuwa Sterling.
Okay. For now,
Si ndio? So Lukaku akiaiumia ama mpate tu injury yenye itamrule out the whole season, mtakuwa bado vile mko hivi.
no, we are not
Wanasema wako na Hakim.
Oh, Ziyech.
praying for injury, lakini so yeah, ako.
Eh, wako na Ziyech. Wanasema wako na Ziyech.
Okay, for Chelsea sahi venye iko, any player we trust him.
Hey.
Eish.
We really trust him because we know.
Oh, umesikia?
Hata yeah, hata akiachiwa na Werner sahi.
Hey.
Yani
Werner mwenye amekuwa
Amekuwa Euros aliuza one on
anakuja. Okay.
wacha hata hii game ya last weekend Werner alifanya
one.
Sahi anaambiwa you play like Lukaku, play like Lukaku.
vitu zake tu.
Sasa unajua anaingia field akijua nimeambiwa I play like him.
Eish. I play like Lukaku.
So akiingia, yeah, anaingia anajua. Sa you can see even sahi hata unapata kama mtu ka Kante, Rudiger, they are scoring. That means yani I say any player we trust him. Anaweza funga four.
It is what it is.
Tunaenda kuwachapa. City tunachapa kwao direct.
Ama sijui hata nyinyi wote mrudi next week.
Na hiyo ni vita tu bado. Yeah.
Organized chaos.
Yes.
Okay, wacha tuende.
It's a win and it's a early kick game, yeah.
It's a win for you guys. Mimi hata sitasema anything. Wacha tungoje tuone vile game itaenda because hizi zote ni big teams.
Itakuwa ngumu.
But again, naweza taka Man City kidogo.
Eh, karibu, karibu, karibu
Niko Man City, niko Man City.
Okay, it's okay, it's okay.
neighbor, karibu neighbor.
Niko Man City, lakini wacha tuone vile hii game itaenda.
Yeah.
So, tunaenda kuangalia nini? Premier League standings game week 5. Hapo juu ni nyinyi tena bado.
It's Chelsea.
Points 13 Chelsea.
Yeah.
Liverpool wako hapo number 2, points 13 bado. Man United wako hapo points 13, ni 2 goal difference. And then Brighton. Brighton wanatoka wapi?
Brighton. Brighton wamechapa Leicester juzi.
Mm.
Was it 2-1?
Well, I think.
Yeah, I think it was 2-1. So, sijui niseme Brighton ilikuwa Aston Villa ya last season. Aston Villa walienda wakacheza wakiwa pale juu until the first leg ya Premier League iliisha. Come December they started dropping points huko chini. So Brighton have had a very nice start. Scoring goals, converting chances, but time will tell.
Yeah.
Time will tell because anyway, ndo season imeanza. Hao ndio wanasema tuwapatie league. Tulikuwa hapo. We were there.
Oh, unakumbuka mkiitisha security?
We were there.
Hey, serikal, serikal, serikal.
Tulikuwa ati hii glass iko wapi? Hii glass iko wapi? On top of the table.
Table.
We have been there. We know how it feels.
Yeah.
Zero your thoughts to avoid getting hurt.
Yeah.
Manchester City wako position 5 na number 10.
Yeah.
Lakini I think hao wana mark time. Mi Man City ni ile club yenye naonaga ni kama wana mark time tu hapo. Ile time yenye watu wataanza ku drop points au wenye wanataka security na kupatiwa league sahi.
Mm.
By the time you guys start dropping points, sasa ndo Man City watakuwa wanaenda huko juu because wamewin EPL last season
Yeah.
Mm.
na false 9. Na January bado wametaka Haaland, wametaka Lukaku, no, wametaka Kane.
Not Lukaku.
Wametaka Kane. I am sorry. Najua mtaki Lukaku.
Yeah.
Wametaka Haaland, wametaka Kane, but hii transfer window hawajakuwa able to get. And then January they can get Haaland.
Yeah.
Ndo sasa league ianze.
Yes, kwa sababu trigger clause yake iko.
So, just imagine. I'm just giving you an imagination.
Let us imagine.
Eh? Haaland, eh? KDB, Mahrez wako kwa uwanja.
Combination.
What do you expect?
A win.
It is what it is. Wacha tuseme.
It's a win.
Hizo vitu kama hizo unajua hamsemangi, msemangi wacha tuache tuone.
Wacha tu tungoje tuone.
Vile kutakuwa. Yeah.
Sasa pia nataka kuko na kitu tunataka tuongelee hapa. Nataka tu compare Ronaldo, Lukaku ako 28. Harry Kane ako 28. Lea, nitaanza na wewe. Do you think Lukaku is better than Harry Kane? Because Kane hata hajafunga any goal since the season began, but tumesema again season ndo imeanza.
Yeah.
Whom do you think ni better between the two?
Let me remind you something. Last season, Messi went on a dry spell ya six games, right? I think six games or five games. What happened next?
Ali activate beast mode.
It was goals after goals after goals after goals. Harry Kane, hatujaona bao hata moja, hatujaona assist hata moja, but you are in week 5.
Assist hata moja.
Huyu ni msee mwenye amebeba golden boot for like, as in amebeba back to back golden boot. But we know his issues yenye iko. Huyu msee alikuwa na force a move ya kutoka, but
Oh, unajua Lea, Harry Kane alisign contract na Liverpool ya leo nachoma na Tottenham 6 years.
na Tottenham na
6 years. So unaona ni kama vile alikuwa anajaribu na nasikia by the way agent wake ni brother yake mwenye. So 6 years. Yaani unakuwa na player mmoja alafu bado unaharibu vitu because 6 years is a long time. So do you think pia hiyo kukosa kwenda Man City vile ilikuwa ina affect emotionally and all that?
Definitely, definitely. He's a human being far from him being a player. He wanted a move. As in hata ulikuwa unaona, si unaona hata first 2 days or 3 days at training, the guy didn't go for training.
Yeah, true, true.
And that's what most players do when they want to force a move. They don't show up for training, waone kama wataforce hands za the board or the guys who are doing the transfer.
Yes.
So he's still yet coming into terms. I didn't want to be in this team for this season, but well, I am here.
I am still here.
So bado I think haja align emotions zake, probably na pia makali zake fitness wise haja align kabisa. But Lukaku, we are comparing Lukaku and Harry
Harry Kane.
And Harry Kane, yeah.
Kane. Lukaku is a physical guy. Lukaku came into a team yenye imepolishiwa na Tuchel. So ni mse anasupplyiwa balls, ana score however he wants. Tottenham are still aligning up things with Nuno. Bado hiyo chemistry haijaingiana vizuri, kocha, players haijaingiana vizuri. But Lukaku, Harry Kane, these are two brilliant players. Creativity wise, Harry Kane ako juu. I would choose Harry Kane over, and creativity over Lukaku anytime. Dribble wise, Lukaku anatumia physicality yake. He defends well with his body akiona kama anataka kunyang'anywa. So hapa kuna mambo ya who is better and who is not. It's just all good.
They are all good in different ways.
Yeah.
Yeah, kila mtu ako na personal brilliance yake, but they are good players, elite players.
Yeah.
Claire, Lukaku ametoka Everton na 17M.
Just to yeah.
United 75M, tulimchukua na 75. Kwenda Inter 50 plus add-ons.
Yeah.
Kukuja Chelsea akachukua so.
Yeah. Okay.
But of course hatuwezi expect anything different from Claire.
Biashara, of course.
Atasema anyway, wacha tusikie.
No. Oh, okay. Now here, I must say what I know.
Yeah.
Here, for real, Harry Kane is a nice guy. But Harry Kane, shida yake ni once they release Harry Kane. Unajua Lukaku, sahii unajua atakuwa more than Harry Kane kwa wale juu ako na fans. Ukienda Manchester, alikuwa na fans. Akaenda Inter, Everton, he has fans. So, huko they prefer him, wanasema, ah, huyu ametembea at least we know venye anacheza. Lakini sa Harry Kane, the more ako tu hapo Spurs. Ukiuliza kitu Harry Kane, huyo wa Spurs. You know, there is no different venye mtu atakwambia, ah, huyo ako sawa. 'Cause wanaona tu always ako tu hapo
Amekuwa tu hapo.
Ako Spurs tu.
Spurs. But Harry Kane the moment atapata chance, aende tuseme hata afike tu the way City wanamtaka, afike pia Inter hivyo, the more atakuwa na fans, na hapo ndio ataanza kusema, ah, Harry Kane, 'cause watakuwa wanaona venye ana perform hizo sides. But the guy is okay. Even our Lukaku is okay. Though Lukaku na pressure tunataka, Tunataka kwake tuone akiwa top scorer. Akiachiliwa hivi pia mimi unajua though sikuwa nampenda vile. Hapo naye siwezi sema ati Lukaku, but nataka akuwe among the top huko scorer.
Because again, kitu yenye mlikuwa mnatafuta ni natural goal scorer, mtu mwenye atabang two goals.
From him, yeah. Yes.
Because una realize Chelsea mlikuwa mko na game poa, but shida ilikuwa hapo kwa finishing.
Yeah.
Napatia Werner, Werner anafanya tu mambo yake hapo mbele. So really, Lukaku, I think that is all you needed this season.
From him, yeah.
Anyway, players wengine nataka tuongelelee Messi na CR7. Messi ameenda PSG, anacheza na Mbappe na Neymar hapo mbele. Akiwa Barcelona alikuwa Messi, Neymar na Suarez, and that was a perfect combo. Big names walikuwa wanafanya poa, but wamekuja PSG, Messi, Mbappe na Neymar. Neymar hawawezi na Mbappe hawawezi sit pretty wakitaka Messi a get all the glory. So as it is, mpaka sahii Messi hajaeka any goal. Your thoughts?
It takes time to get that chemistry between players. It takes time. And the fact that the three, Neymar, Messi na Mbappe, kila mtu ako na individual brilliance yake. So until these three players decide to use the advantage against the opponent, not against themselves, ndo tutaanza kuona results. But juzi I think it was just a bad luck. He missed a free kick.
Yeah, aligonga kwa post.
Aligonga kwa post. That would have been a brilliant thing to start off. But mimi, if there's one person I don't rubbish off, is Messi. Last season watu walisema ameisha. The guy did wonders. You saw it yourself. The guy did wonders. So it's just a matter of time. Maybe a few blending, a few, alafu pia coach mwenye wako naye si coach wamezoeana.
Exactly.
So with I'm just giving it time.
And that takes me to the next question. Is Pochettino an elite coach? Is Pochettino the right man for PSG? Because he has the players. He has our players, unajua ni big names. Kumanage hizo ego si rahisi. Do you guys think Pochettino is the right man for PSG? Claire, nitaanza na wewe.
But for PSG he is not. Huyo career yake ilikuwa kwa Premier Leagues most. Angeanza na Premier League, hata the more alitoka, was it Spurs, ange look for a Yeah, not for PSG.
A Premier League club.
Alafu sahii unajua venye amekutana na Messi, sasa yani ni ile big names. Sasa ukiangalia coach anasema, ah, kani Pochettino atauza hii team. Sasa from there even players wenyewe they cannot perform. Because wakiangalia coach wao ako down, the more unakuwa coach mzuri, the more team yako pia ina improve.
Oh, okay.
Yeah.
Leah, you were saying something?
Poch is a good coach. But the fact that hajakuwa na hiyo experience ya kuhandle those big players, it's a bit of a challenge.
Big.
So hapa ni players are learning and also the coach is learning. So only time will tell if he can handle the job or not. But I trust PSG board had seen something in him. Juu hata before Messi aende, Neymar is a big player. Mbappe is a big We have Di Maria in that team.
Mbappe too is. Yes.
So Yeah.
Who is doing so well hata.
So unaenda unapata hawa say the board had seen huu ni mse anaweza handle hao watu. So with incoming ya Messi, it's just a matter of time,
A matter of time.
Time.
Ita blend tu. So wacha tuwape time.
Yeah.
Hata kama hawajaanza that bad, kwa sababu this last game ilikuwa second game ya Messi ya Serie A. Yeah, no, sorry, League One. I think it was the second game.
Yeah, it was his second game.
His second game. So it's too early to write him off.
To judge. Yeah, because he has just started.
Kumwambia because ati has zero. Yeah, it's just two games. Not that ati tulikuwa tuna expect ati the first game atapata hat trick or something. It's just time. Just time.
Well then, mi nikiambiwa kucompare CR7 na Messi, Messi is a talented player. Messi is a national. But what CR7 is doing, CR7 na yeye ni hard work.
Yeah, he takes matters into his own hands.
Messi ni talent, alafu CR7 na yeye ni hard work.
Yeah.
So then tukimalizia Rudiger, contract talks zinaendelea bado.
Yeah.
Saizi as it is analipwa 100K per week na anataka so mbili, 200K per week. And as it is, huyu jamaa amekuwa na confidence ingine wazimu. Rudiger ana dribble kutoka kwa 18 yao All the way to the opponents, anaenda
Goal
Yeah, ni kufunga.
kufunga manze. Na as it is, I think he's the best defender in the Premier League
Nah,
Now
this season.
no.
he is.
Huyu usichome.
He is.
Nimesema I think.
Oh, okay. If you think that's fine, but see fact, he's good.
But he's not the best.
He's not the best. He's good kwa sababu amekuwa akifanya some pretty good work. Kwa sababu ukiangalia since match week one, Chelsea have conceded one goal and it was a
Yes.
Since yeah, it was
penalty.
I can't remember. But one goal, it was a penalty.
It was, yeah, it's one goal and it was a penalty. Yeah.
So he's so solid huko nyuma.
Uko solid, uko nyuma wako solid. But when we say he is the best, ai, kwani nani Diaz anacheza cricket? Eh? Kwani Van Dijk?
Oh, lazima mtu apigie upato timu yake.
Eh? As in, yes, of course.
You think, oh, he's good, but you can't say he's the best.
We have he's among the best.
Yeah.
He's among the best in EPL.
No, he's among. He's among. He's among.
Well then, he's among the best in EPL.
Yeah.
Si mimi nimesema, ni Leo amesema.
He's among.
So then mnaona ni kama anafaa patiwe hiyo 200 ama tu hiyo pesa ni mingi?
Okay, Rudiger inafaa hata waongeze more than that. 'Cause for now, okay, I
Unajua biashara pia, Claire.
Pesa ziko.
understand. But for now, unaona the way hata ameanza kucheza siku hizi, yani ni ile anaonyesha hata kama ni wewe CJ ukiambiwa we are going to add you something.
Pesa ziko ametengeneza.
Yani venye ulikuwa unafanya kazi, yeah, you expand.
Utafanya even more.
Sasa Rudiger hata tukiona first goal yake venye amefunga, it was Spurs, si ati Brentford or hizi team ndio mwanze kusema, yeah, waanze kusema ati juu alifunga kwa small team.
Waikombe.
You see, it was Spurs. That means yani anaonyesha there is still more show ya Rudiger. So tunataka the more hata tukikutana na Manchester United or hii City, Rudiger tena ascore.
Si
Ah, wacha hiyo
Then now it will be
tunacheza
unajua Claire, sasa Claire umekuwa
added.
sato.
Atamuongezea.
Si tunacheza
overconfident bana.
Now he will be
sato.
Unataka, yani anataka Rudiger adribble kutoka kwa nyuma, aende apite mid ya Man City aende
added more, yeah. Yeah, akifanya hivyo the more money pia inaongezeka.
Apite aende.
We, okay. So karibu tunamaliza, but I think this is the very last one.
Yeah.
I'll want your thoughts on this, ladies.
Yes.
Wenger is an economist. By them najua naongeanga seven languages, he's a linguist.
Yeah.
Seven languages. Wenger is an economist. Now that tells you why akiwa Arsenal walikuwa tu Arsenal.
Wako tu
Yeah.
No, hawaleti trophies lakini wako business
Arsenal, wanatengeneza tu pesa.
Wako.
oriented. So Wenger ni global director of global football.
Yeah.
Wenger amesuggest World Cup ikuwe after 2 years. Lea, nitaanza na wewe. World Cup ikuwe after 2 years. What do you think?
Unajua utamu ya World Cup ni kuingojea.
Ni hiyo kungoja?
Eh? Hiyo anticipation. Unaona 4 years, 4 years, one year inaenda chini, 2 years zinaenda chini. Far from that, with the 4 year span gives the team to prepare, to buy whatever they want to buy, as in just preparations za World Cup. Now when you reduce that to 2 years, hizi vitu zitafanyiwa haraka. Kidogo kidogo unapata as they prepare, you know the rest of the world isn't just standing there waiting. The rest, hizi teams zingine ama hizi leagues zingine zinaendelea. So it might be kinda burdening.
So maybe again, hatutakuwa served na the quality football that we are supposed to get.
Quality, yes, the quality, yes, kwa sababu you see, for you to wait for the 4 years, there's that preparation ya qualifying teams, knockouts, all that, and it takes time kwa sababu unaona hizi si teams, these are countries, na unaenda unapata our players, they don't play probably in one continent.
Yes.
So ligi ya hii continent, ligi ya hii continent ingine inaendelea. So imagine reducing that time to 2 years, it will be just like something in a rush. Haina hiyo utamu ya kitu tu haiko tu to the quality.
So outcome pia tutaona iko half baked or something, yeah?
Yeah.
Lea, unaona aje World Cup ikuja after 2 years ama 4 years kama vile tumezoea?
Yeah, it's the same way venye Lea amesema yenye imeharakishwa. It was not supposed to be that because hata players, yani the more hawatapata ile chance time poa. Tuseme sasa, tuseme timu kama Italy, yani wamekuwa tu na celebration juzi tu, then after 2 years unasikia wamerudi field, so they will not be recover wa celebrate vizuri. I think angengoja tu atulie cause the situation now venye unaona we don't even know. Kwanza kuna hii COVID, hatujui inaisha ama iko aje, so the more anaharakisha tena ufike mahali usikie Let's stop. Unasikia ndio wanaharakisha, unasikia tena Euro 2020. That means ina confuse watu.
Oh, yeah.
So for me, angetulia kwanza.
So 4 years. Okay, ni suggestion tu, si ati ni kitu yenye imeshakuwa past or something.
Yeah. Okay. Yeah.
Is something that is still in the pipeline.
Okay.
Tutangoja tuone vile hizi vitu zote zinaenda, and of course we'll keep you guys posted. Show inaisha. Lea, anything else you'd like to say?
Yeah.
Mimi,
Uko na airtime 1 minute.
thank you so much. Subscribe, subscribe, support our girl.
Yeah.
That's all I'm saying. But come saa tu, ha, mtangoja.
Eish, Claire, umesikia umeambiwa.
Okay, yeah.
Aya, 1 minute, Claire.
Okay, 1 minute I say thank you guys for watching and remember to subscribe. Tuko hapa tena. Mlisema salamu. Hi. Let's meet again. Thanks, CJ.
This has been the CJ's FootyBite. Asanteni sana ladies for coming.
Yeah.
Until next time, a peace.
Thank